Mkurugenzi kufika huku anajua kwamba anaumia kwa sababu hata sisi tulikuwa hatuamini kwamba tuko watu, tulikuwa tunaamini kama tuko porini, lakini kwa sasa kuanzia jana nikamwona na mkurugenzi, nimeshukuru sana. Na maji leo yamelala, yamemwagika tu.
Hapa leo tuko katika eneo la Nyahingi tukiendelea na utaratibu wa kukagua shughuli zetu za usambazaji wa maji ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Pamoja na ujenzi wa mtambo mkubwa wa maji wa Butimba, kazi kubwa iliyoko sasa ni ya usambazaji wa maji. Na kama ambavyo tumewahi kuzungumza na kueleza tena wananchi, mradi wa ujenzi wa matenki matano na mabomba ya usambazaji maji unaendelea. Pamoja na ujenzi wa mradi mkubwa wa Butimba ambao hivi karibuni ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa inayoendelea hivi sasa ni ya usambazaji wa maji. Lengo ni kuhakikisha kwamba sasa maji ambayo tunayazalisha kutoka katika vyanzo vyetu viwili vya Capri Point na Butimba yanawafikia wananchi. Sasa kuna shughuli kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ya utekelezaji wa mradi wa mfumo wa usambazaji maji ambapo matenki matano yanajengwa katika maeneo ya vilimani. Lengo la ujenzi wa matenki hayo yenye ujazo wa jumla ya lita milioni 31 ni kuhakikisha kwamba maeneo mengi ya vilimani ikiwemo na hapa Nyahingi, Nyamazobe, Buhongwa na kadhalika wanapata huduma ya maji kwa uwiano ulio sahihi. Kazi ya ujenzi wa mradi huu imefikia zaidi ya asilimia 30 na ni kazi ambayo inakwenda kwa kasi, na sisi kutokana na umuhimu wa mradi huu tunausimamia kikamilifu ili kuhakikisha kwamba mkandarasi wetu anatekeleza mradi ndani ya muda, na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2026. Tunavyozungumza sasa hivi kazi kubwa inaendelea pale sawa, lakini nyingine ambayo ni matumaini makubwa kwa eneo hili la Nyahingi ni kwamba kazi ya ujenzi wa kituo cha kusukuma maji kutokea pale Butimba tayari imeanza. Hivi karibuni tutaanza kuona mabomba makubwa yakilazwa kuelekea katika eneo ambalo pia itajengwa tenki hapo juu Nyamazobe. Sasa hatuwezi kusubiri mpaka mwaka 2026 ili kuweza kufikia wananchi mbalimbali ambao tunawahudumia. Kwa hiyo tulibuni miradi mbalimbali midogo midogo ya kuweza kufikisha huduma kwa wananchi. Hivyo basi kiasi cha kilomita 102 za mabomba ya usambazaji maji tayari kimelazwa katika maeneo mbalimbali, na katika maeneo mengine tunaboresha mfumo uliopo wa usambazaji maji. Sasa katika eneo hili la Nyahingi ni moja ya maeneo ambayo hivi karibuni yamekuwa yakikumbwa na changamoto ya maji. Na changamoto hii ilitokana na uendelezaji wa miundombinu. Wote tunataka maendeleo. Kwa hiyo wakati wa ujenzi wa barabara, bahati mbaya kuna baadhi ya mabomba yalikatwa. Sasa kurejeshwa, alirejeshwa katika mfumo ambao ulikuwa unaathiri maeneo ya uwanda wa juu, na hivyo sasa hivi kwa takribani masaa 48 timu yangu imekuweko hapa katika eneo la Nyahingi na hasa katika maeneo yale ya chini, tukiondoa yale mabomba ambayo yameunganishwa katika mfumo rasmi wa kupeleka maji katika maeneo ya miinuko hapa Nyahingi, na ili kuwezesha sasa bomba hilo kuweza kufikisha maji katika maeneo haya.
Naitwa George Charles, ni mkazi wa Nyahingi. Nashukuru kwa kweli kwa mkurugenzi wetu wa idara ya maji, jana alitutembelea kutokana na kwamba tulikuwa tumelalamika, lakini alipofika yeye jana akatueleza sababu zilizokuwa zinasababisha na akatuambia leo maji yatatoka, ambao ni jana. Ni kweli jana na tulikuwa na watu wake aliotukabidhi, tuliendelea kufuatilia maji mpaka saa 5. Kweli maji yalifika na watu wake tulikaa nao mpaka saa 6 usiku. Tunashukuru kwa hilo kutokana na juhudi zake mama ambazo alikuwa amejitoa yeye, akaacha shughuli zake akaja kufuatilia mambo ya Nyahingi Polani, akashughulikia maji.
Yakafika kwa zile kero tulizokuwa nazo, akawa ametuambia kwamba atazifuatilia, na kweli akalionyesha msisitizo, na jana tulianza kupata maji. Tunamshukuru sana mama yetu, aendelee kuwa na mshikamano kama huu.
Na majina.
Asante. Kwa majina naitwa Elena Makoi, ni mkazi wa Nyahingi. Tulikuwa na changamoto ya maji, lakini sasa hivi kuanzia jana maji tumezidi kuyaona na mpaka sasa maji yanatoka. Na ushukuruni sana idara ya maji, mmeweza kutusaidia kutuletea maji. Basi tunaomba muendelee kutuletea maji, maana kuna sehemu nyingine ina mwinuko, maji hayafiki.
Matumaini yetu sisi tunaomba tuungane tu na MWAUWASA kutoa labda maeneo ya kujenga hivyo vinani, angalau vioksi hivyo tupate maji. Tuko tayari kuungana na MWAUWASA wananchi wapate maji. Tunaomba tushirikiane na nyie MWAUWASA kwa ajili ya kuwaletea wananchi hiyo vioksi vya kutengenezea maji, vya kupata maji. Wananchi jamani, tuwatue ndoo kichwani, wanateseka kina mama. Saizi maji yamekuwa ni ya kuamka saa 11, watu wanaenda kuhangaikia maji ni mbali.
Mimi naitwa Ramadhani Masumbuko Ramadhani, nakaa mtaa wa Nyahingi hapa mlipotukuta hapa. Kwa hiyo kwa sababu tumemwona mkurugenzi na maelekezo aliyotoa, tumefurahi, tuna imani maji yatakuwa mengi, ufuatiliaji wake jinsi alivyofuatilia kuanzia jana mpaka leo hii, kuna baadhi maji yameanza kupatikana kutoka kwa uhamasishaji wake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafurahi sana na tutaendelea kufurahi maji yakiwa mengi zaidi. Ila tumeteseka teseka hapa, kuna baadhi ya nyumba nikiwemo mimi ni karibu tu, wala siko kwamba niko juu mlimani sana, hapana. Changamoto kubwa iliyokuwa inasumbua sana hapa, baada ya wataalamu kufika, wamejaribu kubadilisha badilisha mabomba na kuona mabomba mengine yalikuwa yameunganishwa kinyemela, nayo wameshayarekebisha, lakini maji asilimia kubwa yalikuwa sio mengi, ndio yaliyosababisha maji tusipate huku, ndio asilimia kubwa. Lakini kwa utaalamu ambao umeonyeshwa, wanaendelea kufanya kazi na imani maji tutayapata mengi tu.
Na maji leo yamelala, yamemwagika tu. Labda hatuwezi tukamuona ubaya, hapana. Labda huko juu, lakini mzidi tu ndugu zangu kutuletea maji. Hamna ingine. Mkurugenzi tunamshukuru, akae hivyo na moyo wa kujua kwamba kumbe huku kuna watu.
Tayari tumeanza kuona mafanikio na kuanzia juzi usiku, jana na leo kumekuwa maji yameendelea kusogea katika eneo hili la mlimani. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba huduma inarejea kawaida, lakini licha ya hiyo tuweze kujenga kioski kimoja au viwili kulingana na maeneo ambayo tutapata katika maeneo ya miinuko, ili sasa wananchi ambao wako juu na ambao hawana mabomba sasa waweze kupata eneo rasmi la kununua maji kwa gharama nafuu. Tuko na kina mama hapa na nimekuwa nao jana nilikutana na baadhi, leo nimekutana nao wengine. Lengo letu sasa tunaomba tuweze kupata eneo la kujenga kioski ama viwili katika maeneo ya miinuko, na tayari tumefika kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ili kuhalalisha hilo na liweze kupokelewa na serikali ya mtaa, na mwisho wa siku tuweze sasa kuwa na mabomba rasmi kwa ajili ya wananchi kuweza kuchota maji kwa gharama nafuu. Sasa kazi hiyo tutaifanya mara moja mara baada ya kupata maeneo ya kujenga vioski na wasimamizi wa vioski, na wataandikishwa kama kawaida, kuna utaratibu wetu. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni kuondosha yale mabomba madogo madogo ambayo yameungwa kwenye bomba kuu la kupeleka maji milimani. Na kwa vile tayari tumeanza kuona matokeo, tunaomba wananchi waendelee kutuamini na watupe ushirikiano wakati huu tunapofanya kazi hii, na hatutaondoka mpaka tuhakikishe kwamba huduma ya maji katika eneo hili imepatikana vya kutosha, kwa sababu tayari imepatikana, lakini haijatosheleza kiasi cha wananchi wote waweze kuridhika.